Mimi siwezi kula hata nikipika nini siwezi. Naangalia mtoto wangu anavyosulubika hivi kweli. Haki iko wapi wa Tanzania? Kweli. Tanzania tuna amani, lakini kuna amani gani ambayo leo mtoto wangu anang'atwa na maumbwa bado anapigwa? Mtoto wangu ni mwizi. Hajamkuta kwenye tukio, amemkuta barabarani kweli. Kweli mimi naumia sana kama mzazi. Naumia sana. Nisilagi tena jamani. Mpaka naambia tu tumbo yangu itakuja kutokaje leo nikashiba vizuri. Hata nikipika nini sili. Mtoto wangu naumwa hivi, mimi nitakula nini? Mtoto wangu mwenyewe hawezi kula.
Siku zote tunategemea sungusungu ndio watulinde au polisi jamii wawe karibu na wananchi katika jamii. Lengo ni kuendeleza usalama na amani katika mitaa yetu. Lakini kidogo taarifa hii imekuwa tofauti na ilivyo. Hii ni Kusaga TV moja kwa moja kutoka Arusha. Mimi ni France Sesha. Kijana ajulikanaye kwa jina la Noeli Emmanuel mwenye umri wa miaka 24 mkazi wa kata Sakina amepigwa na kusababishiwa majeraha mbalimbali mwilini mwake baada ya kushushiwa kipigo kutoka kwa sungusungu, kisha walinzi hao kuamuru mbwa ambao walikuwa nao katika lindo kumjeruhi na kumrarua nguo zake na kubaki uchi katika mtaa wa Kambi ya Fisi, kata Ngarenaro, jijini Arusha, wakati akitokea kazini majira ya usiku. Kusaga TV tumesafiri kutoka katika ofisi zetu zilizoko katikati mwa jiji la Arusha hadi katika nyumba ambako anaishi kijana huyo, na tumezungumza naye kutueleza tu namna ambavyo masaibu hayo yalipomkuta. Lakini pia utamsikia mama mzazi na ndugu yake wakielezea namna ambavyo anaishi kwa sasa baada ya kupata majeraha hayo makali. Kijana huyo ambaye kwa sasa hawezi kutembea vizuri kutokana na mbwa hao walivyomjeruhi, hapa anatuelezea kisa kilivyotokea.
Ndio niko hapa na naangaikia nipate chochote huyu mtu aende kwenye huduma.
Kwani nani ambaye anamtibu huyo kijana?
Hawa hao waliomuumiza
Ambao wao wako wapi?
wako huko mtaa wa Kambi ya Fisi.
Kwa nini hawachukuliwi hatua zozote?
Tulitaka turudi chini kidogo tuombane msamaha ili huyo kijana
Mnaombana vipi msamaha wakati mtu hawezi kuamka, yuko ndani amelala?
sasa. Huko jana mimi nilivyoongea na uongozi wake na nani, tulitaka tuyarudishe chini kidogo kama binadamu tu, huyu mtu atibiwe.
Wewe ni mkuu wa sungusungu? Sasa hao walitumwa na nani? Mna utaratibu gani wa kutembea na mambo usiku?
Ni mbwa tu wa mtaani, hawana hata mbwa wa kutembea nao. Tunajua wale mbwa wanatembea na hao kutokana na saa ingine labda kujizururia tu.
Naitwa Noel Emmanuel Avaa. Mimi ni mpishi, ni shefu kwenye masherehe, misiba, masendofu nini. Na siku hiyo nilikuwa nafanya kazi ya kupika usiku, nimetokea maeneo ya Mushono. Ulikuwa ni usiku kama wa saa 8. Nikaja nikaachwa na gari maeneo ya Top London. Baada ya kuachwa na gari Top London, nikawa nataka kuvuka mto kuja Matejo, kuja nyumbani. Nikakutana na sungusungu wako watatu na mbwa wakiwa wako watatu. Wakaniweka chini ya ulinzi, nikakaa chini ya ulinzi. Hiyo ilikuwa ni maeneo ya Kambi ya Fisi hapa, na kabla sijavuka mto kuelekea Matejo, kata Sakina hapa. Baada ya kuniweka chini ya ulinzi, nikakaa chini, wakanihoji umetoka wapi? Nikamwambia mimi nimetoka kwenye kazini. Akaniambia kazi gani usiku huu? Nikamwambia mimi nafanya kazi ya kupika, mimi ni shefu. Wakaniambia wewe ni shefu? Kaa chini tukusachi. Nikasachiwa kila kitu, wakanikuta na vitu vya kupikia kama vile aproni, mashati, chakula kidogo nilikuwa nimebeba. Maana ni chakula kwenye sherehe, vyakula vinabakigi. Baada ya kusachiwa nini na nini, kunikuta na kakisu kadogo, kakisu cha kutakatia vitu. Maana lazima kwenye ushefu tutembee na visu. Baada ya kunisachi kunikuta na kisu, hapo akaniambia wewe sio mpishi, wewe ni mwizi. Hapo hapo akaanza kunipiga. Alianza kwanza kunipiga rungu ya kichwa hapa. Baada ya kupigwa rungu ya kichwa, mbwa akaanza kunishambulia, mbwa akanirarulia nguo zote kunichania chania, na huko kuanza kuendelea kunipiga, kunipiga, kunikanyaga hadi mateke, na mbwa kuning'ata huku maeneo ya mapajani, maeneo ya miguuni, na huku kichwani kunipiga, na mmoja alikuwa anaendelea kuninyonga.
Wakanichukua hapo huku damu zinanivuja, wakanipeleka kituo cha polisi Ngarenaro. Baada ya Ngarenaro pale nikakaa usiku ule, nikawa navuja damu. Nilikuwa navuja damu sana hadi mwili unakosa nguvu. Nikakaa pale vile paka kucha ile saa 11 asubuhi pakafika, nikapelekwa kituo cha polisi Central. Nimeumia kichwani, huku mapajani, huku hivi na hadi huku kwenye mbavu, huku pananiuma, kifuani, mgongoni. Naumwa maana siwezi hata kutoka, maana ni najisikia yani kifua kinabana, kichwa kinauma, nasikia kizunguzungu. Walinikanyagia chini na kunipiga mateke. Na mbwa kuning'ata, kunirarulia nguo, kuniburuta, wao pia waliniburuta sana. Mtupu nguo zimeraruka raruka. Ndio nafahamu ni masungusungu wa kambi ya fisi. Ombi langu kwa serikali waweze kunisaidia na hao watu waweze kuchukuliwa hatua, kwa sababu wameniumiza sana, na mimi mpaka sasa hivi siwezi hata kutoka ndani hapa hivi nilipokuwa. Kifua kinaniuma sana, kinabana, na kichwa kinaniuma, nasikia kizunguzungu sana.
Naitwa Upendo Emmanuel Avaya, ni dada yake na Noeli. Nilipigiwa simu na mama muda wa saa 2 nikiwepo nyumbani kwangu, naishi maeneo ya Sakina. Mama akanipigia simu kwamba Noeli kakamatwa jana usiku. Nikatoka, ilikuwa kama saa 6 mchana. Nikaenda kituo cha polisi cha Central. Kufika Central nikaonana na askari, nikamuuliza, akasema ndio yupo. Akafuata prosesi zote za kuweka zamana, tukamtoa kwa zamana. Alivyotoka nje alikuwa ameumia sana, hawezi hata kutembea. Usoni alikuwa na jeraha kubwa, nguo zote zilikuwa zimechanika, na hadi viatu vyake walivichukua, maana tulimkuta yuko mguu chini, hana viatu. Na nikamuuliza, akasema alichukua hela shilingi 20,000, alichukuliwa na simu yake, walimpiga mgongoni ana vidonda, yani alikuwa hawezi kutembea kabisa. Yani kitendo cha kutoka pale Central mpaka Kaloleni ni sasa tumetembea kama nusu saa au saa. Maana alikuwa hawezi kutembea kabisa. Alipofika pale tukamchukulia mahala pa dukani, kaingia hospitali, akatibiwa. Kwanza pale pale kituoni tulikuwa P3. Nimwambia askari, hii ni halali? Binadamu kufanyiwa hivi ni halali? Na hata kama je walimkuta na makosa, ni halali kumfanyia hivi? Mtu apigwe paka asaksiwe mambwa? Sio halali. Manake alivyoniona kwanza alikuwa analia. Yaani inaonekana kule ndani alikuwa analia kwa maumivu ni makali sana. Manake alitoka analia. Askari akasema sisi hatukujua kama ameumia hivi. Askari wenyewe alistaajabu. Akasema sisi hatukujua kama mtu ameumia hivi. Askari mmoja akasema nakupa namba ya mkaka moja wa vijana wa CCM. Yaani yeye ni msimamizi wa vijana wa CCM. Yule mkaka alinipigia, nilimpigia simu na yeye akanipigia simu. Ila alikuwa anaongea vibaya vibaya sana. Nikamwambia mimi ni dada yake na Noeli. Na Noeli kaumia sana. Na hili swala nyie mnajua watu wanaumizwa matejo. Watoto wanalatiwa na nani? Na hao masungusungu. Watu wanapigwa, hamna sheria yoyote inayofuatwa. Mmekaa mmenyamaza. Nyie kama viongozi mnafanyaje? Dula naye akapigiwa simu. Dula akasema, Dula ni mwenyekiti wa matejo. Dula akasema hii sio kata yangu. Maanake amepigiwa wapi? Kambi ya fisi. Basi mimi baba akasema ngoja mimi nitalifuatilia. Baba nikamwambia baba pale pale kwanza nilivyoenda pale pale tulipokuwa kituoni, nikamwambia basi naombeni mkawakamate hawa vijana. Manake mdogo wangu anaumwa sana na mimi hapa nilipo sina cha kufanya. Manake inahitaji hela. Ule askari mmoja mimi simjui jina. Akasema dada Noeli, hii ni hela nyingi sana inatakiwa. Kwa hiyo mtandao akanipa ile namba ya ule mtu huyo mkaka, mimi simjui hata jina. Nikaongea naye akaona na yeye mimi ninavyoongea kwa hasira, kuona mdogo wangu alivyoumia, na yeye akaanza sasa kuongea na mimi kwa hasira. Nikamwambia napata hasira ukimwona, kama imagine ingekuwa ni mdogo wako ameumia hivi, usingejisikia raha na amani. Mimi mdogo wangu kaumia. Kwa hiyo naombeni mnisaidie hawa watu wakamatwe ili mdogo wangu asaidike. Akakata simu, hakuwahi kunitafuta tena. Mimi nikaachana naye. Mdogo wangu akasaidika pale. Tukaambiwa turudi nini Jumatatu polisi ili wale watu wakakamatwe. Mdogo wangu hawezi kutembea, tukamchukulia toyo, Kaenda polisi. Polisi nao wanapiga hivi, yani hawaeleweki uko Central. Basi mimi tukaambiwa rudini wapi? Hapa Ngarenaro. Tukaenda kwa nanili diwani ya Ngarenaro. Diwani wa Ngarenaro hamna anachokifanya, hamna kinachoendelea. Na kinachoniuma mimi roho zaidi na zaidi zaidi ya yote, wale wale masungusungu na wale wale mambwa zao watatu bado anaenda kufanyaje, kuweka saini kila siku ya sungusungu usiku, na hawakamatwi na hawafanyiwi chochote. Je, hii ni haki? Ndio kitu kinachoniuma roho sana, kwa sababu ungekuwa nataka kuwachukulia sheria kwa wale watu wanakuja kila siku kuweka saini pale ya nini ya kwenda kufanya kazi usiku, wangeshawakamata. Wanaona ni kitu kirahisi, na wakati mtoto anaumwa kiasi hichi, mtu hawezi kutoka nje. Mtu ni kijana mkubwa, yeye anafanyaga kazi zake, sasa hivi anapata kazi, simu za kazi, hawezi kutoka nje, anakaa tu ndani, anaumwa. Siwezi kujua pia panapomuuma mdogo wangu mpaka sasa hivi. Ndo kama hivi mnaona hali yake. Yeye anacholalamika kifua na mbavu vinamuuma mno. Changanya na ile rungu ya kichwa, pia lazima asikie kizunguzungu na kichwa kumuuma. Na kama maskari ni watu watenda haki na ni walinzi wananchi, wasingempokea kijana anatoka damu kiasi kile mpaka mtu kufikia hatua kupoteza fahamu momo ndani. Wenyewe wanamwangalia wanamuona kama mzoga. Je, hii ni halali? Hii ni haki? Si halali wala si haki. Na bado akamchukua hivyo hivyo saa 11 asubuhi, saa 12 wakampeleka Central. Na angalo anamuona mtu anaumwa, ana nguvu, anaishiwa na nguvu, yuko uchi. Hata kumstiri hajamstiri, tumemkuta mdogo wangu yuko uchi. Nguo imerauliwa, rauliwa tena mambwa. Na hapo polisi jamii ni halali yao kutembea na mambwa au ni maskari wanatembea na mambwa kwa ajili ya kuangatia wananchi?
Tukamfuatilia Central. Tulivyokwenda Central, nasikia alivyofika Central akamwambia askari wa Central, naishiwa na nguvu, naishiwa na nguvu, naomba mnipeleke hospitalini. Akaambia kakae humo ndani utapata nguvu. Aliingia humo ndani kweli, Mungu ni mwema, alipata nguvu. Basi baadaye baba alimfuatilia na huyo mtoto wangu Pendo. Huyo askari alimwachia mtoto wangu haraka sana kufuatana nilivyomuona. Akamwambia mzee, mchukue kijana lakini usiende naye nyumbani, mpeleke kwanza hospitalini. Baba alichukua hatua akampeleka pale Kaloleni. Katibiwa, kashona nyuzi 6 hapo naona, kaandikiwa na dawa. Tukaja nyumbani tukamnunulia dawa. Akatumia. Baadaye mtu akaja akaleta wazo akasema labda kuna sumu ya mbwa. Kanunueni dawa fulani kwanza, bado anatumia hii dozi. Tukaenda kununua, tukatumia hiyo, akatumia na ile aliyoandikiwa hospitalini, lakini akawa ana nafuu fulani. Akatoka tena akaenda kupika. Kaja vizuri hapa tu, akasema mimi sili, nimeshiba. Kaondoka. Kesho yake hakunyanyuka. Akalala mpaka sasa hivi hapo. Sengine nasikia kizunguzungu, itabidi umsaidie mpaka chooni. Chooni akishamaliza mambo yake anagonga mlango, namtoa nampeleka ndani. Kweli mimi roho yangu inaniuma sana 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 kuliko, yani sio roho inaniuma, moyo unawaka moto. Kwa sababu mtoto wangu ameshambuliwa chakuta kwenye tatizo ambaye labda tukio fulani, labda alikuwa anaiba au hajakutwa na kitu chochote ambaye ameiba, lakini mtoto wangu alipigwa na kung'atwa na mbwa. Kweli mimi mzazi niliumia sana. Mpaka usiku ule saa 3 nilivyomwona mtoto wangu amerudi hospitali. Nilienda kuwatafuta sungusungu bila baba kujua. Nimng'ate tu hata angalau nipige na mimi. Lakini sikufanikiwa. Nikaomba watu kaambia afisi wanipeleke. Paka wanipeleka paka kwenye mabaa. Hamna mtu anayejua hata mmoja hapa. Leo ndio natoa hiyo siri. Maana baba alijaribu kuniambia usiende, usiende. Lakini mimi roho iliniuma sana. Ikabidi niende saa 2 usiku. Niliwatafuta sana. Mpaka nikaenda kituo cha polisi. Nilivyoenda lakini siwajui majina na siwajui sura. Nilirudi. Lakini roho yangu ikiwa inaniuma sana. Sikula, sikulala usiku. Mtoto wangu hawezi kutembea. Mtoto wangu hawezi kutafuna maana alikuwa anampiga huku. Basi mimi niliumia sana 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 mpaka sasa. Haya, jana nikachukua simu. Kampigia askari kituo cha polisi. Kaambia askari, mtoto wangu bado anaumwa, utanisaidiaje?
Tangia tumetoka pale, sio kwamba tumefanya uzembe kutorudi, ila alikuwa tunahangaika na matibabu, maana na yeye anaumwa, hata tukija pale tiba hamna. Askari akaniambia, mama, wewe ni mama yake yule mtoto aliyoshambuliwa? Kamwambia eh. Basi mama, usikate simu, afadhali umepiga. Nikamwambia haya, usikate simu mara tatu tatu. Nikamwambia haya. Kaniunganisha na mwenyekiti wa kambi ya afisi. Nikaongea na mwenyekiti, wewe ndio mama yake yule mtoto aliyeshambuliwa na mbwa? Nikamwambia eh. Uko wapi Matejo? Nikamwambia niko stashani. Napajua? Akaniambia eh. Nikamwambia njoni muoneni huyu anaoumwa yuko humo ndani. Akaniambia mama, kuna mahali niko, ikifika saa 11 au saa 11:30 nitakuja. Nikamwambia nitashukuru. Na wale waliomtendea haya waje wamuone mwenzao waliomuumiza. Akaniambia mama, tunakuja wote. Nikamwambia haya. Kwani wewe si uko nyumbani? Nikamwambia eh. Baba, nilikaa. Baadaye tena kama mapinduzi tena. Oh, akanipigia simu mtu mwingine, oh, mimi ndio mkubwa wa masungusungu. Mimi ni mdogo wake mwenyekiti, nimetumwa na mwenyekiti. Kaambia umetumwa na mwenyekiti, eh. Kuja kufanyaje? Kuja kumwangalia kijana. Kaambia karibu, lakini ilikuwa ipasi wewe uje. Maana tayari mimi nishamweleza mwenyekiti wangu, waje onane na wewe mwenyekiti mwingine. Sasa wewe ukija inakuaje? Ngoja nije kwanza mama. Akasema simkatalie. Nyie mnakaa sehemu gani? Kamwelezea hivyo hivyo Starshine. Alikuja Starshine akanipigia simu, mama niko hapa. Kaambia wapi Starshine? Kaambia unaona hiyo miti mirefu si kuna masale hapo. Nikamwambia hebu simama hapo kwenye masale. Akasimama na mimi nikasimama hapa tukaangalia. Na nikamwambia angalia huku mbele. Umuoni mtu amesimama ameshika simu? Akasema nimekuona. Nikamwambia njoo basi kwenye hii nyumba niliyosimama hapa. Akaniambia haya. Kidogo mama na akaja anakuja kumsalimia huyu. Akaja tukaja kuongea tukamaliza, akasema mama, huyu mtoto tumpeleke sasa hivi hospitalini. Nikamwambia ningefurahi kwa sababu hospitali hakina kiwango, saa yote mtu anapelekwa. Hapa hapo tena kachenchi mawazo, akaniambia unaonaje niende nikajadiliane na mwenyekiti sijui. Nikamwambia mbona nakuwa kama mzunguko tena? Mwenyekiti mwenyewe akakutuma wewe, sasa jichukulie majukumu. Nikamwambia jichukulie majukumu kwa sababu si umetumwa na mwenyekiti anakuamini, chukua majukumu.
Kwa mpaka sasa hivi hamna.
Na sasa nyamaza, nyamaza baba. Akasema ngoja niende, ngoja niende. Nikamwambia haya. Kaenda. Ngoja ngoja niende, nikamwambia haya. Akakaa baba. Baada akanipigia simu. Mama, naonaje mpeleke kijana hospitalini alafu niletee mahesabu? Nikamwambia mimi sina tamia. Kwa nini una change mtazamo ulivyoniambia mimi? Njoo hapa wewe ukiwa mkuu wa masungusungu aliyompiga mtoto wangu, wewe naye pia mojawapo sungusungu. Hii tukio ulikuwa unalijua kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo njoo mguu wangu mguu wako tumpeleke kijana hospitalini. Anatibiwa shilingi ngapi ujue. Inakuwaje ujue. Basi tutakuja asubuhi pamoja na mwenyekiti. Nikamwambia haya. Kaka, kaka, mbona sioni dalili? Kampigia mkuu wa kituo. Nimpigia mkuu wa kituo. Akawa labda yuko bize. Skoli mbili akupokea. Nikasema huyu labda yuko bize, labda kaeka simu kaacha. Kaondoka kwa huyu tena aliyokuja jana, huyu mkuu manani wa sungusungu. Mtoto wangu huyu hapa akaniambia leta niongee naye mama. Akaongea naye akasema oh, hapa ndio tunajadiliana. Nikawa namwambia mtoto wangu, mwambie unajadiliana kuanzia jana jioni mpaka sasa hivi. Na wakati alimuona mtu mpaka mwenyewe akahurumia, akasema oh, huyu mtoto hali sijui nini na nini. Tukamwambia anakunywa uji tu, hawezi kutafuna kwa ajili ya huku na hii kichwa mishipa. Basi nikampigia tena mwenyekiti. Miskoli tatu hakupokea. Nikasema labda yuko mbali na simu. Sijamlaumu kwa kipindi hicho, lakini hajanitafuta mpaka hapa niliokaa na wewe. Una maana pale alitumia uzembe kudharau ile simu, akajua ni yale yale nitaambiwa. Nataka mtoto wangu atibiwe. Mtoto wangu anavyoumwa hivyo na mimi tangia mtoto wangu ameumwa, mimi silagi tena. Yaani sasa hivi saa ingine naharisha, saa ingine natapika, napata shida sana. Mimi siwezi kula hata nikipika nini siwezi. Naangalia mtoto wangu anavyosulubika hivi kweli. Haki iko wapi wa Tanzania? Kweli?
Tanzania tuna amani, lakini kuna amani gani ambayo leo mtoto wangu nang'atwa na maumbwa bado napigwa? Mtoto wangu ni mwizi, hajamkuta kwenye tukio, amemkuta barabarani. Kweli kweli mimi naumia sana kama mzazi, naumia sana, nisilagi tena jamani, mpaka nawaambia tu tumbo yangu itakuja kutokaje leo nikashiba vizuri, hata nikipika nini sili. Mtoto wangu naumwa hivi, mimi nitakula nini? Mtoto wangu mwenyewe hawezi kula. Baba na mwaka wa 4 yuko nyumbani hana kazi. Mtoto wangu unaonisaidia ndio huyu hapa. Sasa una maana mimi nafanyaje labda? Na huyu hapa amemaliza chuo mwaka jana hana kazi. Mimi nafanyaje na msaada gani labda kutibiwa mtoto wangu apone arudi hali ya kawaida? Hapa ananiambia mama, napigiwa simu ya kupika. Nikamwambia mtoto wangu siende, naenda kuangukia jikoni na kizunguzungu.